DW Maoni.
Ninawakaribisheni wapenzi wasikilizaji kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tanzania ilifanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwezi Novemba, uchaguzi ambao ndio wa ngazi ya chini kabisa na huwaweka madarakani viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji kwa kipindi cha miaka 5. Ingefaa hapa kukumbusha lakini kwamba uchaguzi huo wa serikali za mitaa hufanyika upande wa Tanzania bara pekee na hauvihusishi visiwa vya Zanzibar vilivyo sehemu ya jamhuri hiyo ya Afrika Mashariki. Kwenye uchaguzi wa mwaka huu, chama tawala nchini humo, Chama cha Mapinduzi CCM, kilitangazwa mshindi wa karibu nafasi zote zilizowaniwa, kikijizolea kwa wastani asilimia 98.5. Vyama vingine vyote vya upinzani viliambulia kugawana asilimia chache zilizobakia. Ushindi wa CCM ambao ni wa nadra kwa hakika kwenye mataifa ya kidemokrasi umepatikana chini ya kiwingu cha malalamiko lukuki ya vyama vya upinzani, hasa vile vikubwa kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na hata ACT Wazalendo. Vyenyewe vinasema uchaguzi huo ulihujumiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Miongoni mwa malalamiko ni kuenguliwa wagombea wa vyama hivyo kwa sababu zisizo na uzito. Kwa mfano, kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe alikaririwa na vyombo vya habari akisema nusu ya wagombea wa chama hicho hawakuweza kusimama kwenye uchaguzi huo kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi waliwaengua. Kulikuwa pia na madai mengine mengi: wizi wa kura, wagombea kutishwa na kushambuliwa, na hata vyombo vya dola kutumika kufanya kile upinzani nchini humo unasema kuisaidia CCM kushinda. Chama cha CCM chenyewe kimepuuza malalamiko hayo ya upinzani. Msemaji wake Amos Makalla aliwaambia waandishi wa habari kuwa CCM imechaguliwa na wananchi na demokrasia haina maana ya chama tawala kupoteza uchaguzi. Lakini malalamiko yote hayo ya upinzani si mageni katika miaka ya karibuni nchini Tanzania. Uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka 2019, vyama vyote vikubwa vya upinzani vilihususia vikisema mazingira wakati huo yalionyesha uchaguzi huo usingekuwa wa huru na haki. Kulikuwa na matumaini pengine uchaguzi wa mwaka huu usingekuwa na malalamiko mengi, hasa baada ya Tanzania kupata rais mpya Samia Suluhu Hassan aliyeonyesha nia ya kuziweka kando sera na misimamo ya mtangulizi wake John Magufuli aliyeaga dunia Machi mwaka 2021. Magufuli alilaumiwa sana wakati wa utawala wake kuitawala nchi hiyo kwa mkono wa chuma na wakati fulani akilaumiwa kuukandamiza upinzani. Kwa kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania ni pazia la kuelekea uchaguzi mkuu unaofanyika mwaka mmoja baadaye, yale yaliyotokea mwaka huu ni sharti kuyaweka kwenye mizani na kuna maswali kadhaa ya kuulizwa. Ushindi wa zaidi ya asilimia 98 wa CCM ulipatikana kweli chini ya misingi ya uchaguzi huru na wa haki? Malalamiko ya upinzani yana msingi au nao wanayo maswali ya kujibu? Na Tanzania inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025, kipi kinaweza kuwekwa sawa ili taifa hilo la Afrika Mashariki lipite salama kwenye mchakato huo wa kidemokrasia? Kuyajadili yote hayo na mengi mengine, nimewalika mbele ya meza ya duara ndugu Pius Msekwa. Mzee Msekwa ni spika wa zamani wa bunge la Tanzania na makamu mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe mno nchini humo. Alifanya kazi tangu utawala wa kwanza wa taifa hilo chini ya hayati Julius Nyerere. Mzee Msekwa ameniarifu yuko nyumbani kwake kisiwa cha Ukerewe kilichopo ndani ya ziwa Victoria. Kutoka mji wa kibiashara wa Tanzania, Dar es Salaam, tumepata bahati ya kuwa naye Dr. Ananilea Nkya. Mama Nkya ni mwenyekiti wa bodi ya Jukwaa la Katiba nchini Tanzania, JUKATA. Hii ni asasi ya kiraia inayopigia debe demokrasia, katiba mpya na utawala wa sheria nchini humo. Huko huko Dar es Salaam tunajiunga na Bwana Ado Shaibu. Yeye ni katibu mkuu wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, chama ambacho ni moja kati ya vile vikubwa hivi sasa nchini Tanzania. Na Bwana Ado alizunguka nchi nzima kuwanadi wagombea wakati wa uchaguzi uliomalizika mwezi Novemba. Huko kwenye mji wa mwambao wa ziwa Victoria wa Mwanza nimemkaribisha Bwana Doto Bulendu. Bulendu ni mwandishi wa habari wa kimataifa, aliripoti karibu chaguzi zote za miaka ya karibuni nchini humo. Karibuni nyote wageni wangu kwenye kipindi cha maoni.
Asante sana, asante Rashid.
Asante.
Asante, asante.
Asante sana.
Mwenyekiti hapa mjini Bonn ni mimi Rashid Chilumba. Nilitamani sana kwa hakika nianze nawe Mzee Pius Msekwa kutokana na tajiriba yako kwenye siasa za Tanzania, lakini ninaomba mniruhusu nimuulize swali la ufunguzi Bwana Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Bwana Shaibu, uchaguzi wa serikali za mitaa umepita. Chama tawala kama nilivyosema kwenye utangulizi kimejizolea zaidi ya asilimia 98 ya nafasi zilizokuwa zinawaniwa. Upinzani mnalalamika, mnazo hoja za msingi kweli Bwana Shaibu, ama mnajificha kwenye kivuli cha tuhuma dhidi ya CCM wakati wananchi pengine wa Tanzania wamewakataa? Bwana Ado.
Kwanza, msimamo rasmi wa chama chetu cha ACT Wazalendo ambao ninaamini kuwa ni msimamo wa kila chama makini cha upinzani nchini Tanzania ni kwamba mwaka 2024 hakukuwa na uchaguzi bali kulikuwa na uchafuzi. Visa vya wizi wa kura na kuvurugwa kwa uchaguzi vimekuwa si vigeni katika duru la kisiasa nchini Tanzania tangu uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi mwaka 1995, lakini utofauti wake na uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambao kwa kweli ulibeba pia sifa sawa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, ni kwamba kilichofanyika si tu ni wizi wa kura bali ni kuvurugwa kwa mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo hakukuwa na uchaguzi, bali kulikuwa na uchafuzi, na tunazo hoja za msingi kuanzia hatua ya utungwaji wa kanuni na miongozo ya kusimamia uchaguzi huu hadi kwenye hatua nyingine muhimu kama uandikishwaji wa wapiga kura na hatua za uteuzi wa wagombea na mwishowe upigaji wa kura na kutangazwa kwa matokeo. Ukitazama kwa umakini utaona kulikuwa na mkakati madhubuti wa kuhakikisha kila hatua katika hizo hatua nilizozitaja inavurugwa kwa kiwango cha kuondosha kabisa kukubalika kwa uchaguzi wenyewe, na ambazo kwa kweli naam.
Bwana Shaibu, hebu tutizame mojawapo ya hoja ambazo nilizitaja vile vile kwenye utangulizi. Najua unafahamu Bwana Shaibu, siasa ni mchezo wa karata, naweza kuufananisha, anayezichanga vizuri ndiye anaibuka mshindi. Moja ya hoja mnazotoa ni kwamba mnasema kulikuwa na mkakati wa kuwaengua wagombea wenu wakati wa uteuzi wa wagombea. Kuna tatizo gani wagombea wenu ikiwa wamewekewa pingamizi na ikawa ni kweli kwamba hawakufuata kanuni, mtu ameshindwa kuandika jina lake au hana muhuri unaotakiwa? Siasa si ndio mchezo huo wa kutafuta nafasi ya ushindi mapema kabla hata ya kwenda kwenye sanduku la kura, ama sivyo?
Kwanza, ACT Wazalendo tulijiandaa vizuri tangu mwanzoni kutokana na uzoefu ambao tuliupata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020 kwa kuwaelimisha wanachama wetu, ikiwemo kuwapatia mafunzo wale wanaotaka kugombea. Na kwa kweli ukitazama wagombea wetu wengi walioenguliwa walienguliwa kwa sababu ambazo hazina mashiko mbele ya sheria, kwa sababu ukisoma kanuni zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa zimetaja bayana ni sababu gani zinazoweza kumfanya mgombea aenguliwe, lakini wagombea wengi, sisi zaidi ya nusu ya wagombea wetu walioenguliwa wameandikiwa kwenye fomu zao kwamba hawajatimiza vigezo, lakini haitajwi ni vigezo gani ambavyo hawajavitimiza, sababu za jumla tu. Na ninashukuru kwamba wako Watanzania ambao wanaweza kusimama imara bila kujali tofauti za kiitikadi. Mzee Warioba amesema kwa usahihi kabisa kwamba haiwezekani Watanzania wanaoishi vijijini na kwenye vitongoji wawe wa chama kimoja ndio wanaojua kujaza fomu na Watanzania wa vyama vingine vya upinzani wawe ndio hawajazi fomu kwa usahihi. Huu ni uongo, na tunao ushahidi wana CCM waliokosea kujaza fomu, tuliowekea mapingamizi, tuliowakatia rufaa, lakini wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi wamezitupilia mbali rufaa zetu na kufanya kwamba nchi hii wanaojua kusoma na kuandika wanaojua kujaza fomu iwe ni wanachama wa CCM peke yake.
Asante Bwana Shaibu kwa kutufungulia. Bila shaka tutajaribu baadaye kutafuta jibu, ninyi hasa upinzani, lawama zenu mnazielekeza wapi kwenye mchakato huu uliomalizika, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nije kwako Mzee Pius Msekwa hapo Ukerewe. Ninafahamu bila shaka Mzee Msekwa, kwa nafasi yako kama sehemu ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi na mtu uliyeshika nafasi za juu kabisa za chama hicho, unafarijika unaposikia chama chako kimeshinda uchaguzi, lakini uliposikia CCM imeshinda kwa karibu asilimia 99 kwenye uchaguzi wa hivi majuzi, tena katikati ya malalamiko makubwa ya vyama vingine, ulipata furaha Mzee Msekwa?
Hapana, palipo na malalamiko, mtu mwenye akili timamu hawezi kufurahia hali hiyo. Watu wazima kama mimi wanafurahia pale ambapo hakuna malalamiko, uchaguzi unafanyika, hakuna malalamiko, aliyeshindwa na anakubali, aliyeshinda anaendelea na sherehe zake. Kwa hiyo hakuna suala la kufurahia hiyo, tulihuzunika tu wote, lakini muhimu ni kukumbuka kwamba kwa uzoefu wangu na umri wangu nimeshiriki katika chaguzi zote za aina hii za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu tangu uchaguzi wa kwanza baada ya uhuru. Kwa hiyo nimeyaona mambo haya tangu zamani, na naweza kusema kwamba kila uchaguzi umekuwa na malalamiko yake. Sikumbuki mahali ambapo uchaguzi umepita vizuri, kila mtu akasema nimeridhika, nimeridhika. Ndio maana katika kutunga sheria ya uchaguzi tukaweka nafasi ya malalamiko, ile wanaita election petition, nafasi ya malalamiko ya kulalamikia mahakamani, ambaye hakuridhika aende mahakamani. Nafasi hiyo iliwekwa kwa kuwafikiria wale ambao wataonewa. Hiyo sheria imekuwepo tangu uchaguzi wa kwanza wa uhuru na imekuwa ikitumika, yani walalamikaji walikuwa wanakwenda mahakamani na baadhi yao wanashinda. Lalamiko kubwa wakati ule ilikuwa ni katika kipindi chote hiki ilikuwa ni rushwa, kwamba rushwa imetumika na basi wakaenda mahakamani, na kweli kuna chaguzi zilitenguliwa kwa sababu mahakama iliridhika kwamba kweli makosa yamefanyika, ulaji rushwa umedhihirika, kwa hiyo uchaguzi unarudiwa. Ndio.
Mzee Msekwa, tafadhali kidogo kabla hujaendelea, tubakie kwenye hiyo hoja uliyosema, lakini sio kwamba ni ukosefu wa haki ikiwa unataka mchakato wote wa uchaguzi malalamiko yake yaishie mahakamani. Nilisema kwenye utangulizi, mathalan mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anasema nusu ya wagombea wote waliodhamiria kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wameenguliwa kwa sababu alizozitaja wakati huo kuwa hazina msingi. Ni kweli katika nchi ya kidemokrasia unatarajia chama cha upinzani nusu ya wagombea wake wote wameshindwa kuingia katika uchaguzi, unataraji kweli waende mahakamani ndio wapate suluhu?
Kwani ni chombo gani kingine katika mifumo ya dunia, ni chombo gani kingine kinachoaminika kwamba kinatoa haki? Pale ambapo haki iliminywa, haki ya mtu iliminywa, chombo kinachojulikana ulimwengu mzima ni mahakama. Sasa kwamba watapata tabu, kwanza itakwenda ni hoja moja tu, yaani malalamiko itakwenda ni moja tu, si kwamba kila kitongoji kitapeleka malalamiko yake. Hapana, ni chama kitapeleka malalamiko kwa na kuyaeleza hayo malalamiko yakoje. Sasa ya mahakama itasikiliza pande zote mbili.
Kabla sijaenda kwa wachangiaji wengine, Mzee Msekwa, nataka niweze kwa tathmini ulioifanya binafsi kutokana na malalamiko uliyoyasikia wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, matokeo ya asilimia 99 karibu iliyopata Chama cha Mapinduzi, unaweza kusema kwa hakika kabisa uchaguzi huu uliomalizika ulikuwa huru na haki, Mzee Msekwa?
Asilimia unayoitaja ya 99 imetokana na mambo mengi. Mojawapo ni kwamba vyama vya upinzani havikusimamisha wagombea katika kila nafasi. Kwa hiyo nafasi nyingine zilikuwa hazikupiganiwa. Si kwamba kila chama kiliweka wagombea katika kila nafasi inagombaniwa. Si kweli. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia katika kufikia kwenye asilimia hiyo unayohitaji.
Ndio, nitamani sana kwenda kwa Doto Bulendu na baadaye mama Ananilea Nkya, lakini nivumilie kidogo, nataka nirudishe mpira kidogo kwa Bwana Ado Shaibu ajaribu kujibu baadhi ya hoja kadhaa zilizotolewa na mzee Msekwa, hasa hii ya kwamba ushindi huu unaotajwa kwa kishindo wa Chama cha Mapinduzi umetokana na ukweli kwamba upinzani haukusimamisha wagombea kwa 100%. Bwana Shaibu, kwa kifupi, niende kwa wachangiaji wengine. Bwana Shaibu, naona simsikii Bwana Shaibu. Kama yupo basi mniruhusu nije kwako Bwana Doto Bulendu. Bwana Doto Bulendu alisema kwenye utangulizi, wewe umeripoti chaguzi karibu zote zilizopita ikiwemo huu wa majuzi wa serikali za mitaa. Nini hasa ulikiona? Haya yanayosemwa na upinzani uliyasikia kutoka kwa wananchi au ni dosari ndogo ndogo zilizotiwa chumvi, Bwana Bulendu?
Ni kweli yanayozungumzwa, sisi kama waandishi ambao tumeufuatilia mchakato mzima wa uchaguzi kuanzia zoezi la utungaji wa kanuni, mchakato wa kupitisha wagombea katika vyama na hata zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura na kuwatangaza washindi. Ni kweli ambacho kimezungumzwa mitaani huko na wananchi kwamba kulikuwa kuna dosari, dosari zimeonekana. Idadi ya wagombea kupitia vyama vya upinzani waliondolewa kwa sababu ambazo nyingine zilikuwa zinaweza kutatuliwa bila kuleta mgogoro ama manunguniko makubwa yaliyojitokeza. Kwa mfano, dosari ambazo hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi alielekeza au alishauri TAMISEMI waweze kuangalia upya maamuzi na kurejesha wagombea ambao waliondoshwa kwa dosari ndogo ndogo. Ukweli wengi wamejikuta ni waathirika wa hilo. Lakini siku ya wakati wa kampeni kulionekana Chama cha Mapinduzi CCM ilitawala zaidi kampeni, tofauti na vyama vya upinzani, labda kutokana na nguvu walionayo na mtandao walionao. Lakini ukija katika siku ya kupiga kura yenyewe, kulikuwa kuna changamoto ya baadhi ya mawakala wa vyama vya upinzani peke yao nje na wale wa Chama cha Mapinduzi CCM kuondoshwa kwenye vituo vya kupigia kura. Yalikuwa ni malalamiko ambayo tuliyaona katika mitaa mingi na vituo vingi ambavyo tulivitembelea kwamba kwa mawakala wa vyama vya upinzani walikuwa wanatafutiwa sababu za kuondoshwa kwenye baadhi ya vituo vya kupigia kura, hata katika maeneo ambayo waliweka mawakala wao. Lakini kingine ambacho tulikiona kwamba safari hii zoezi la kuandikisha wapiga kura lilikuwa watu wanakwenda kujiandikisha ndani ya chumba, hawaandiki wao majina kwenye ile karatasi, anaandika msimamizi wa uchaguzi, yule mwandikishaji. Kazi ya mpiga kura ni kuweka saini yake tu. Zoezi la kubandika sasa lilikuwa lina mvurugano mkubwa sana. Unakuta jina limeanza namba 800 inafuatia namba 10, halafu ikawachanganya wengi na wengine wakaamua kutokufanya zoezi la kupiga kura kwa sababu ya usumbufu huo. Na baadhi ya maeneo majina yaliweka sehemu mbili bila kuwepo nje mtu wa kuelekeza majina yako wapi. Mbaya zaidi, Tanzania ipo katika kipindi cha mvua. Baadhi ya maeneo mvua ilinyesha, majina yaliyobandikwa ukutani hayakuonekana na kusababisha baadhi ya watu wakakosa haki zao za kupiga kura. Ni dosari ambazo mimi naona zimeuharibu kwa namna moja ama nyingine uchaguzi wa safari hii wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji hapa Tanzania bara.
Asante sana Bwana Doto Bulendu. Dr. Ananilea Nkya, nataka nisikie na wewe tathmini yako. Tumesikia upande wa upinzani, tumemsikia Mzee Msekwa naye akitoa ufafanuzi juu ya ushindi huu ambao Chama cha Mapinduzi umepata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa tathmini yako, na naamini asasi unayoiongoza inafanya tathmini ya michakato hii ya kidemokrasia, unaweza kusema kweli uchaguzi uliomalizika wa serikali za mitaa ulikuwa wa huru na haki, Mama Nkya?
Mimi naanza kusema kabisa kwamba haukuwa wa huru na wa haki. Ndio jibu langu la kwanza kabisa, na ninazo sababu. Uchaguzi ambao unakuwa ni huru na wa haki, kwanza unasimamiwa na chombo huru, na kwa hiyo huo uchaguzi wetu haukusimamiwa na chombo huru, ulisimamiwa na TAMISEMI, Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Na wizara ya TAMISEMI inaongozwa na waziri, na waziri ni mwanachama wa chama ambacho kilikuwa kinagombea. Kwa hiyo na ndio mwamuzi, alikuwa ndio msimamizi mkuu. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu kabisa, kuna kitu kinaitwa haki ya asili. Haki ya asili inasema kwamba mtu katika jambo ambalo ana maslahi nalo hapaswi kuhusika nalo kutoa maamuzi, yaani kwamba ndio mtoa maamuzi. Kwa hiyo hilo tu kwamba waziri alikuwa ni mwanachama wa chama kinachogombea na yeye akawa ni mwamuzi, tayari ilikuwa ni dosari kubwa, kwa sababu duniani hakuna mtu yeyote atataka kitu chochote yeye kimkalie vibaya.
Kwa hiyo pointi nataka kuileta hapa kwamba huu uchaguzi au kuendeshwa na chombo huru, kwa hiyo usingeweza kutegemea kabisa kuwepo na uchaguzi huru na wa haki. Lakini tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa
Tafadhali kidogo, nataka tubakie kidogo hapo na kwa haraka sana Mama Nkya, uchaguzi ni mchakato wa kidemokrasia na kisheria kama ulivyojaribu kueleza, na si mara ya kwanza kwamba uchaguzi nchini Tanzania huu wa ngazi ya serikali za mitaa unaendeshwa na ofisi inayosimamia tawala za mikoa, hii unaita kwa kifupi TAMISEMI. Lakini mifano ya miaka kadhaa nyuma inaonyesha hata uliposimamiwa na TAMISEMI malalamiko pengine hayakuwa makubwa kama yalivyo sasa. Kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2009 wa serikali za mitaa na wa 2014 Chama cha Mapinduzi kilipata ushindani mkali kiasi kwamba kilipata ushindi wa chini ya asilimia 75 wakati huo. Kwa hiyo hoja unaamini ni msimamizi tu wa uchaguzi ama kuna ziada?
nasema, cha kwanza ni usimamizi, lakini la pili ni ziada, ziada ambayo zama hizi tumeona kabisa kukiwa na mkakati wa makusudi wa kurudisha nchi yetu katika mfumo wa chama kimoja kinyemela. Sijui kama unanielewa, kinyemela. Unajua mfumo wa chama kimoja sio mbaya kama unaendeshwa kihalali, lakini unapouendesha kinyemela, tafsiri yake ni kwamba nchi inarudi nyuma kwa kiasi kikubwa kimaendeleo, kwa sababu mfumo wa chama kimoja ukiendeshwa katika taratibu ambazo sio za chama kimoja, unapata viongozi ambao ni wabovu kabisa, wabovu kabisa. Siamini hata kama CCM wenyewe inaweza kuamini kwamba zama hizi miaka 30 na ushee baada ya vyama vingi kuingia nchini, kwamba eti leo CCM inaweza kwamba wamepita watu wazuri kwao kote, na miaka yote imefanya vitu ambavyo ni kama malaika hadi ikapata huo uongozi kama vile. Mimi naweza kusema kabisa kama ni uchaguzi katika nchi yetu wa serikali za mitaa haukufanyika, lakini kibaya ambacho mimi mwenyewe nimekishuhudia na kwenye
Niruhusu nitakupa nafasi baadaye Mama Nkya utupe hicho ulichokishuhudia na uzoefu zaidi. Nitaka nirudishe mpira tangu mwanzo kwa Bwana Ado Shaibu. Bwana Shaibu, unanisikia?
Ninakupata vizuri sana.
Nitaka nirudishe mpira kwako. Mzee Msekwa alitoa hoja wakati anatetea ushindi huu wa Chama cha Mapinduzi. Alisema kwanza mlikuwa na uwezo wa kwenda mahakamani kwa maelezo yake kupinga malalamiko yote ambayo mlikuwa nayo kwenye uchaguzi, na akasema vile vile kwamba vyama vya upinzani ni kama mlijichimbia kaburi wenyewe. Mzee Msekwa anasema ninyi wenyewe mlishindwa kusimamisha wagombea wa kutosha, na takwimu zinaonyesha hivyo. Chama cha Chadema kwa mfano kilipanga kusimamisha wagombea asilimia 66 pekee ya nafasi karibu 90,000 zilizokuwa zinawaniwa. Ninyi ACT Wazalendo hamkusimamisha asilimia 100 kwenye nafasi zilizokuwa zinawaniwa, lakini CCM ilisimamisha asilimia 100. Kwa hiyo katika mazingira haya Mzee Msekwa anasema CCM itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda kuliko upinzani. Unasemaje Bwana Shaibu?
Kwanza, licha ya heshima ambazo ninazo kwa mzee wangu Msekwa, lakini naomba kupishana naye. Upinzani ulivyoanza kwenye uchaguzi wa kwanza miaka ya 90 sivyo ulivyokuwa miongo miwili mitatu baadaye. Trendi kwa maana ya mwelekeo wa mambo umekuwa ukionyesha kwamba ushawishi wa CCM tangu miaka ya 90 mpaka 2014 kwa upande wa uchaguzi wa serikali za mitaa na 2015 uchaguzi mkuu, ushawishi umekuwa ukipungua. Kwa hiyo ni kweli kwamba bado upinzani haujaweza kuondosha ushawishi wa CCM kwa 100% katika ngazi za chini, lakini kazi kubwa imefanyika kupunguza kwa kiasi kikubwa ushawishi huo. Na kwa upande wa serikali za mitaa imesemwa hapa na wewe mwenyewe ndugu Chilumba kwamba 2014 CCM ilijikuta kwa mara ya kwanza inapata chini ya 75%. Kwa hiyo upinzani umekuwa ukiimarika, na kama CCM isingeogopa uchaguzi 2024 tungeweza kujua nguvu halisi ya vyama vya upinzani. Kama kweli CCM ina nguvu, CCM inajiamini, isingeweza kufanya kile ambacho vijana wanaita kutia mpira kwa pani, kuhakikisha kwamba wapinzani hatupati wagombea kwenye maeneo ambayo tuna nguvu zaidi kuliko CCM. Kwa hiyo mi nadhani kwamba hoja ya msingi sio upinzani kutojiandaa. Hoja ya msingi ni mifumo mibovu na CCM kutumia vyombo vya dola kuhakikisha inapata ushindi. Kwa mfano, ndugu Msekwa anasema tujilaumu wenyewe, lakini ana maoni gani juu ya kura bandia zilizokamatwa kwenye maeneo mengi vituoni? Mimi mwenyewe nilikuwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru, tumekamata kura bandia. Kura bandia sasa watu wanazo mikononi kama njugu. Anazungumziaje juu ya ushindi wa CCM ambao unaotokana na kura bandia? Anazungumziaje juu ya matumizi ya vyombo vya dola na kuondolewa kwa mawakala wetu? Naam.
Ndio, nataka hayo maswali ni mtupie mzee Msekwa. Hili la kura bandia bila shaka siwezi kumuuliza kwa sababu ni madai ambayo yanahitaji uthibitisho, na naamini Bwana Shaibu utakubaliana na mimi, lakini hili kuhusiana na kutumika kwa vyombo vya dola kulinda kile ambacho upinzani mnasema maslahi ya CCM, naweza kumuuliza mzee Msekwa kwa sababu sio tu upinzani mmesema, lakini hata wanasiasa vigogo ndani ya Chama cha Mapinduzi wenyewe wamesema, na ulitaja mfano mwanzoni Bwana Ado Shaibu, mzee Jaji Sinde Joseph Warioba, waziri mkuu wa zamani wa Tanzania, alizungumza na vyombo vya habari na akaionya CCM dhidi ya kutumia vyombo vya dola kuingilia michakato ya uchaguzi, na alikwenda mbali zaidi akatumia maneno kwamba utaratibu huo unaweza kuzusha machafuko. Mzee Msekwa, unasemaje? Kwa nini CCM mnatumia vyombo vya dola wakati wa uchaguzi?
Hayo ndio madai nayoyasikia leo au jana kutoka kwa mzee Warioba kwamba vyombo vya dola vimetumika kisiasa. Mi si katika eneo ninalolifahamu, yani kwa ushahidi wa macho yangu mimi hayo sina. Ndio maana natamani kwamba siku za zamani tulikuwa tunafanya vizuri kupeleka malalamiko kama haya mahakamani, maanake yanawekwa wazi na ushahidi unawekwa wazi, kila msikilizaji anaridhika kwamba haya yanayosema yanayodaiwa ni ya kweli. Sasa yamesemwa na mtu, kulikuwa na kura bandia mahali pangapi palikuwa na kura, ametaja sehemu mbili tatu, ile nchi nzima kulikuwa na kura za bandia na zilikuwa ni kiasi gani? Hayo yote yangejulikana kama yangewekwa mahakamani wazi, lakini sasa haya ni madai ambayo ni madai ya mdomoni, yanajibiwa kimdomo tu. Nimesema utaratibu huo ni mgeni kwangu.
Lakini mzee Msekwa, swala kama hili la CCM kutumia vyombo vya dola linaweza kuthibitishwa vipi mahakamani? Kauli ya kiongozi mwandamizi kama wewe kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi haitoshi kuonyesha kwamba kweli kuna tatizo katika mfumo wa uendeshaji uchaguzi na kwamba Chama cha Mapinduzi kinajificha chini ya mwavuli wa vyombo vya dola. Mzee Msekwa.
Unauliza, je, hilo linaweza kuthibitishwa mahakamani? Linaweza. Wale wanaodai wanaweza kuthibitisha, watasema polisi wa mahali fulani walifanya hili na hili na hili. Kila kitu kinachodaiwa kinaweza kuthibitishwa, of course, kwa ushahidi. Ndio tofauti ya kuzungumza tu hivi kwa mdomo na madai na mimi narudia kusema kwamba tukubaliane kwamba kulikuwa na makosa yalitendeka. Si kila mtu ameyaona makosa hayo kwa sababu ya kutendeka katika sehemu zote za nchi. Sehemu inayonihusu mimi kimaisha na kikazi sikuyaona hayo. Naomba na hilo nalo likubaliwe kwamba madai yanayosemwa si kwamba yalikuwa katika nchi nzima, kuna maeneo mengine hayakuwepo kabisa. Kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba yaliyopita si ndwele, tupange yajayo. Kwako mtangazaji.
Asante mzee Msekwa. Mzee Msekwa ameanza kutoa rai ya kuganga yajayo. Bwana Doto Bulendu, tathmini kote ulimwenguni inaonyesha ikiwa kila wakati katika michakato ya uchaguzi kunakuwa na dosari na malalamiko, wapiga kura wanaweza kukata tamaa na mifumo ya kidemokrasi, hasa uchaguzi. Na hili suala la malalamiko limekuwepo kwa muda mrefu nchini Tanzania. Kwa tathmini yako Bwana Bulendu, unahisi kunaanza kuzuka hisia labda za kukata tamaa kutoka kwa wapiga kura kutokana na haya malalamiko ya kila wakati, Bwana Bulendu?
Sio hisia, ndiyo taswira ilivyo nchini Tanzania. Watu ambao wana sifa za kupiga kura, ukienda mitaani, wengi wanatamka wazi kwamba hawako tayari kwenda kujiandikisha kupiga kura na hata kwenda kupiga kura, kwa sababu wanasema mifumo yetu inayosimamia chaguzi nchini Tanzania haitoi mwanga wa kuendesha uchaguzi huru na wa haki. Na wanataja mpaka maeneo ambao wanayaona wao yana shida. Bado wanaona mfumo mzima wa kusimamia uchaguzi sio rafiki kwao, kwa maana ya kutoa nafasi ya kile watakachoenda kukiamua wao kwenda kufanyika hicho katika siku za mwisho. Mathalani Rashid, ukisoma hizi kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa inatamka wazi, zimewapa kinga kubwa sana wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwamba hawatachukuliwa hatua zozote za kimamlaka wala kisheria pale watakapokuwa wamefanya makosa kwa nia njema. Watu wanajiuliza hizi ni nia njema za namna gani? Ni kitu ambacho pia wengi tulijiuliza, kwa nini hakikupigiwa kelele toka mwanzoni? Mambo kama haya, watu wanakwenda kujiandikisha, lakini matokeo yanatoka tofauti na walivyokuwa. Wanapoona nguvu kubwa inatumika ya polisi, wanapoona kauli kali, wanapoona kupuuzwa kwa malalamiko yao, hii moja kwa moja siku baada ya siku chaguzi nchini Tanzania zitakosa ushawishi wa watu, na watakaokuwa wanajitokeza watakuwa wachache sana, na hii itasababisha tutapata serikali ambazo hazina uhalali wa wananchi kwa sababu tu ya mifumo ambayo inakatisha tamaa na aina ya siasa ambazo inawakatisha tamaa wapiga kura nchini Tanzania.
Mama Ananilea Nkya, upinzani wenyewe pia unabeba dhima yoyote kwenye hali hii inayoshuhudiwa ulioiita mwenyewe kuporomoka kwa misingi ya kidemokrasia nchini Tanzania? Mathalan, kuna migawanyiko baina ya vyama vya upinzani, utakubaliana na mimi, wakati ACT Wazalendo na Chadema wanalalamika kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Gazeti la Mwananchi nchini Tanzania liliripoti hivi karibuni chama kidogo cha upinzani cha Chauma chenyewe kilikuwa kinasherehekea ushindi wa kiti kimoja ama viwili ilichopata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na wananchi wa eneo lile walipika wali na kula kwa pamoja wakifurahia ushindi. Hawana malalamiko kuhusiana na uchaguzi. Katika mazingira kama haya inakuwaje, Mama Nkya?
Labda mi niseme katika chaguzi kuna vyama ambavyo vinasimama kwa sababu ya maslahi yao binafsi ya mtu mmoja mmoja. Wao hawako serious kabisa na masuala ya uchaguzi kama kitu muhimu kwa ajili ya hatima ya nchi na wananchi. Kwa hiyo kwetu sisi hatuwashangai na vitaendelea kuwepo. Mimi sina lawama yoyote ya chama chochote cha upinzani kwenye swala la kwamba nchi hii haikufanya uchaguzi. Maanake huwezi kufanya uchaguzi kwa kufanya uchaguzi kabla. Kwa mfano, hata kama ilikamatwa kura moja imepigwa nje ya sanduku la kura, tayari huo uchaguzi ulikuwa umeshaharibika. Babangu hapo Mzee Msekwa anasema tugange ajayo. Tugange ajayo, miaka 5 tumepoteza bilioni 17. Kuna watoto leo hawana bima, kuna vijana wanamaliza shule hawana ajira, kuna wamama wanachukua mpaka mikopo ya kausha damu ili waendeshe maisha. Wababa wengi hawana ajira, vijana wengi wameingiwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya maisha mabaya, na sisi tunachukulia uchaguzi poa kama kitu cha kusema ni linapita tukaenda ajayo. Hapana. Mzee Msekwa amesema tutumie mahakama. Kaka Bubilendo amejibu vizuri kwamba kanuni ambazo huyo waliokuwa na maslahi na uchaguzi huu, conflict of interest, kwamba anavutia upande wao, walitunga kanuni ambazo hata wangefanyia nini hawawezi kushtakiwa popote. Alafu utasema nini? Mimi nataka kusema hivi, nchi hii kuna chama ambacho ndio kiko juu ya sheria na ndio chenye nchi, lakini sio wananchi wote. Ni lazima tujiulize haya maswali na tuwe wakali, kwa sababu hatima ya nchi yetu ni lazima tuikamate sisi wananchi wenyewe, na ni lazima demokrasia vyama vingi iheshimiwe, vinginevyo tuingie kwenye drawing table tuseme kwamba hakuna uchaguzi wa vyama vingi, turudi kwenye chama kimoja. Mbona tulikuwa tunafanya vizuri tu.
Mama Nkya, asante sana. Nataka kuja kwako Bwana Shaibu, tuangalie uchaguzi unaokuja wa mwakani, lakini nataka nimpe nafasi Mzee Msekwa ajaribu kujibu hoja kadhaa zilizotolewa hapa. Mzee Msekwa, umetoa mwito wa tugange yajayo, lakini inaonyesha mchangiaji mmoja ama wawili wanasema si sawa.
Kwa nini si sawa? Ni sawa, ni lazima iwe sawa, kwa sababu mkishagundua tatizo liko mahali, si mnachukua hatua za kuliondoa hilo tatizo. Ndio maana yangu ya kusema tugange yajayo. Kama tatizo ni usimamizi, chombo cha usimamizi, bunge limeshatunga sheria ya kuturudisha tulikotoka. Wakati wa enzi zangu mimi, uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa unasimamiwa na tume ya uchaguzi. Ndio maana ni kipindi fulani mimi nilikuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, tulikuwa tunasimamia serikali za mitaa. Tusiishie katika kulalamikia jambo ambalo bila kutafuta jawabu.
Asante Bwana Ado Shaibu, ninyi upande wa upinzani mnayo majawabu ya kutatua haya malalamiko na changamoto ambazo kusema kweli mnazieleza kila wakati kuhusu uchaguzi, Bwana Shaibu, hasa kuelekea uchaguzi unaokuja wa 2025?
Asante. Kwanza nimesikia rai ya kwenda mahakamani. Nataka kusema Kwamba ni masikitiko yangu kwamba mzee wetu Mzee Msekwa ameamua kuchagua kukaa kimya kwa ukweli ambao ndani ya nafsi yake anaufahamu, na hasa kama tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini mi nataka kukumbusha, na historia itanihukumu, kwamba nchini Rwanda mahakama zilikuwepo wakati wa mauaji ya kimbari. Nchini Msumbiji ambako maandamano yanaendelea hivi sasa, mahakama zilikuwepo. Na katika maeneo mbalimbali Afrika ambako amani imetoweka, watu wanauana na mataifa yanaangamia, mahakama zilikuwepo. Kwa nini mataifa hayo yaliingia kwenye machafuko? Ni kwa sababu wale waliokuwa na nafasi ya kuyazuia, ikiwemo statesman, wazee wanaoheshimika katika jamii, walichagua mkondo wa kuupuuza ukweli. Mimi ninasema iwapo wazee wetu wataendelea kukaa kimya, vijana tutachagua mkondo tutauona unafaa, na mkondo huo ukija
Bwana Shaibu, bila shaka Watanzania natumai wanataka suluhu ya kidemokrasia, suluhu ambayo haihusishi vurugu ama kuumia kwa watu ama kupoteza watu maisha. Ndio hichi nachouliza ninyi upinzani, kwa kifupi sana, muda unatupa mkono, mnalo suluhisho la kweli la kutaka kuwepo uchaguzi huru na haki kwenda mbele?
Si kweli ndugu Chilumba, si kweli kwamba Watanzania wanataka suluhisho hilo. Ni wavumilivu tu, na kuhakikishia mimi si nabii. Iwapo njia ya sanduku la kula itapoteza matumaini, Watanzania ni binadamu kama binadamu wengine, watatafuta njia nyingine, na zitapokuja wazee wetu wasiwalaumu vijana, wataamua kusimama. Njia ni mbili tu, tunahitaji tume huru ya uchaguzi pamoja na katiba mpya, ili aliyeshinda ashinde na aliyeshindwa akubali matokeo. Hizi njia za kuaminishana kwamba CCM imeshinda 99%, ipo siku Watanzania watatafuta njia nyingine. Hayo ndio ninaweza kuyasema kwa hofu ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana Bwana Ado Shaibu, muda unatupa mkono sana. Naomba nitoe dakika chache tu kwa kila mmoja kujaribu kueleza iwapo anaamini liko suluhisho la kweli la kuiwezesha Tanzania kutotumbukia kwenye hiyo tahadhari ambayo Ado Shaibu ameitoa, na hasa inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Nataka nianze nawe Bwana Doto Bulendu, kwa sababu unakutana na wananchi. Wanasema nini wananchi? Unadhani matamanio yao ni yapi ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki, Bwana Bulendu, kwa kifupi?
Watanzania wakinyimwa haki ya kuchagua viongozi wao wanaowataka, itarudisha nyuma hamasa ya maendeleo ya taifa hili, lakini itaondoa kabisa ari ya Watanzania kuipenda nchi yao na kuisimamia nchi yao. Watanzania wanataka maamuzi watakayoyafanya kwenye box lao la kupiga kura basi yaachwe kama yalivyo, ili kuleta hamasa ya maendeleo na upendo kwa taifa lao.
Mzee Msekwa, unaamini chama tawala nchini Tanzania kinalo jukumu la kutafuta hichi unachokiita wewe suluhisho na kuganga yajayo? Na kama ndiyo, jukumu lake ni lipi? Kwa sababu ndiyo chama kilichoshika dola.
Sio jukumu la chama kimoja. Hii ni nchi ya vyama vingi. Kinachotakiwa ni tukae pamoja, tukubaliane kwamba hili ndio jawabu. Kama mahakama hazitakiwi, hazikubaliki, haziaminiki, basi wapi tuende kwenye chombo gani? Ametaja mahakama za Rwanda, za wapi za wapi, yote hiyo kuonyesha kwamba mahakama hazina uwezo wa kutupatia tatizo. Sasa nini kina uwezo wa mtu? Tuunde kitu gani ambacho kitatuondoa kwenye tatizo? Ni pointi yangu ni kusema tusikae kulalamika tu, tutafute jawabu la malalamiko hayo ili kusudi yasiendelee kutokea huko siku za usoni. Sina mengi zaidi hapo.
Asante mama Ananilea Nkya, rai yako ya mwisho ili kuhakikisha Tanzania inakuwa salama na uchaguzi unakuwa wa haki na wa kidemokrasia katika miaka inayokuja bila kuwepo malalamiko. Ulisema mwanzo hauamini huu uliomalizika ulikuwa wa haki na uhuru.
Mimi nasema uchaguzi haujafanyika huwa wa serikali za mitaa, kwa hiyo kwa sababu hatuwezi kuendelea kupora mamlaka ya Watanzania. Unajua katiba ya Tanzania ibara ya 8 ndio inawapa wananchi ile haki ya kuweka viongozi madarakani. Sasa inapoporwa au kwa kupiga kura kabla na vitu kama hivyo, ni kupora mamlaka ya wananchi, na wanaomwogopa Mungu ni laana kubwa sana. Lakini la pili, tumetetea kuwe angalau na tume huru ya uchaguzi Hiyo tume ya uchaguzi iwe huru kweli, ipate fedha kutoka hazina na iwe na wafanyakazi mpaka ngazi ya chini.
Kwa kifupi sana Mama Nkya.
Ndio uchaguzi mkuu ujao ambao utaweka na serikali ya mtaa ndio uwe uchaguzi. Kwa hiyo masuluhisho tunayo, lakini masuluhisho hayo yataweza ya maana tu kama huko CCM kwenyewe kuna wazee ambao wanamwogopa Mungu na wanajua kwamba nchi ni kubwa kuliko chama chao na ni nchi ni kubwa kuliko mtu mmoja mmoja na ni muhimu kuliko mtu mmoja mmoja. Na mimi nasema, naomba Watanzania wenzangu, ninyi ambao wale ambao wana vyama wajue kwamba nchi hii ni muhimu kuliko vyama vyao vya siasa.
Asante sana Mama Ananilea Nkya, na bila shaka hapo ndiyo msikilizaji tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha maoni mbele ya meza duara kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Leo tulikuwa tunafanya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi Novemba, tukiuliza maswali iwapo kwa hakika ulikuwa ni uchaguzi huru na wa haki, tukijaribu kutafuta majibu juu ya malalamiko ya upinzani yaliyotolewa kwamba vyama hivyo vilihujumiwa. Kutafuta majibu ya maswali mengi tuliyokuwa nayo, niliwalika hapa mezani kutoka mji wa kibiashara wa Tanzania, Dar es Salaam, Mama Ananilea Nkya, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya Jukwaa la Katiba. Huko huko Dar es Salaam tulijiunga na Bwana Ado Shaibu, yeye ni katibu mkuu wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Kutoka mji wa mwambao wa Mwanza wa Ziwa Victoria nilimkaribisha Bwana Doto Bulendu. Bulendu ni mwandishi wa habari wa kimataifa aliyeripoti karibu chaguzi zote miaka ya hivi karibuni. Tulipata vile vile heshima ya kuwa naye Mzee Pius Msekwa, yeye ni spika wa zamani wa Bunge la Tanzania na makamu mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Mapinduzi. Ni washukuru nyote wachangiaji kwa kushiriki kwenye kipindi cha maoni, na mimi kutoka Bonn sina la ziada msikilizaji, ninakuaga kwa heri hadi wakati mwingine. Jina langu ni Rashid Chilumba.